Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Mungu wetu anayeishi atukuzwe, ainuliwe juu. Tunaishusha miungu yote migeni, tunashusha miungu yote ambayo haifai kwetu, ni takataka. Tunamshusha Mungu Baali, tunamsimamisha Simba wa Yuda, mwamba wa kale, ua la Shalom, niko ambaye niko, Yehova Nisi, Yehova Shama, Imanueli, Elishadai, Mungu aliye juu kuliko miungu yote. Tunamuinua, tunamtukuza, tunamwabudu, tunasema yeye ndiye Mungu wetu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Yeye ndiye Mungu wetu tunayemwabudu, tunayemtumikia katika madhabahu hii. Yeye ndiye Mungu aliyetusimamisha ili tuwakilishe ufalme wake wa mbinguni hapa duniani. Maana hiki ni kipindi ambacho ufalme wa dunia unabadilika, unakuwa ufalme wa mwana kondoo, nikimaanisha ufalme wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunakukaribisha Mfalme, tunakukaribisha Mungu wetu, tunakukaribisha Mungu ambaye unayeishi. Karibu mahali hapa, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Neno lako imeandikwa katika kitabu kitakatifu, wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako, wewe Yesu Kristo unashuka, unashiriki pamoja nao. Nakukaribisha Mtakatifu, nakukaribisha Bwana Yesu. Karibu, tumekutana sasa kwa ajili ya jina lako, tumekutana kwa ajili ya misa pamoja na wewe. Karibu Mtakatifu, karibu Bwana, tunakupenda. Tumeinamisha miungu mingine yote ni takataka, tumekuinua wewe Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, niko ambaye niko, kwamba wewe ndiye Mungu. Karibu Mfalme, karibu Roho Mtakatifu, Roho wa kanisa, karibu kuhani mkuu ambaye unatuongoza kama vile Bwana anavyotaka. Karibu kwa kuwa taifa takatifu la Bwana limesimama sasa. Naongea kama mteule wa Bwana, naongea kama taifa takatifu, naongea kama mfanyakazi pamoja na Mungu anayeishi, Mungu wa mbinguni. Rikendere sarakanda rakasorobondo rokonda rata rakendere bonda riserebonda rakapa rando rokose rindere bonda rakapa randora rakasendere bonde rekasa rasanda rabondo rokopa rindere bosa rakanda. Sante Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu. Tuko sasa tayari kwa ajili ya kanisa la Bwana. Tupo tumejiandaa. Karibu, tumia kinywa changu, mawazo yangu, tumia kila kitu changu. Niko tayari sasa, tupo tayari sasa kwa ajili ya kusikia chakula, kusikia neno la Bwana, kusikia mafundisho ambayo Roho Mtakatifu umetuandalia kwa ajili ya siku hii. Karibu Mfalme, karibu Bwana Yesu, karibu Mungu wetu unayeishi, karibu Roho Mtakatifu. Tuko tayari sasa kama kondoo wa Bwana, kama kundi la Bwana, tuko tayari. Taifa takatifu linakukaribisha, tuko tayari sasa. Raia wa mbinguni wanakukaribisha, tuko tayari sasa. Nuru ya Bwana ambayo kwa sisi tumepata nuru kupitia yeye, tunakukaribisha. Tumejiandaa, tumia muda huu na bariki siku ya leo. Nafunga kuzimu na mauti haina nguvu juu yetu. Michoro yote ya uovu, michoro yote ya wachawi, ya waganga, Freemason, Illuminati wote ninaifuta, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila mipango ya uovu siku ya leo. Ninaibariki siku ya leo Bwana Mtakatifu, Mungu unayeishi. Tunakuomba Bwana, kwa kuwa wewe ni Alfa na Omega, tunaomba tuanze pamoja na wewe na tumalize siku ya leo pamoja na wewe pia Bwana wetu. Tunakuomba Bwana, siku hii tunaikabidhi mikononi mwako, wewe ukaiongoze. Tunakataa miungu mingine kuongoza siku yetu ya leo, bali wewe Yesu Kristo wa Nazareti uende ukaongoze siku ya leo. Tunawakabidhi watoto wetu, tunakabidhi kila kitu chetu mikononi mwako, tunajikabidhi na sisi Bwana, ndugu na jamaa wote tunawaleta kwako Bwana, nenda katuongoze. Kila baya lililotengenezwa kinyume na sisi ninalibadilisha kuwa baraka Bwana, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Sante Mfalme, tumeomba na kushukuru kwa ajili ya jina lako. Sante Bwana Yesu. Rindere kesara bondere kapa rakaoserebonda rikenderebosa rindorokosarabonda rakaterebondere rinderebosa rike parakanda rabondoroso rokonderekanda rakanda rabo risenderebonda rakanda risorobonda rakasa. Sante Mtakatifu, sante Bwana Yesu. Tuko tayari sasa kama kanisa lako. Sante kwa kushuka Bwana, sante kwa kutumia nafasi hii pamoja na sisi. Sante Bwana kwa kukubali wito. Sante Mtakatifu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza Somo ambalo somo hili linasema jinsi Mungu anavyoongea na watu, Mungu anaposema na wewe. Jinsi Mungu anavyoongea na watu au jinsi Mungu anaposema na wewe. Kwa sababu ulipoanza mahusiano na Yesu, nikimaanisha ulipompokea Yesu, umeanza mahusiano pamoja na yeye. Ulipompokea Yesu, umekuwa rafiki wa Yesu. Ulipompokea Yesu, umekuwa karibu na yeye. Na ndiyo maana tunaambiwa kwamba yule atakayenikaribisha, nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye, nitaishi pamoja naye. Tumekuwa karibu na Yesu. Na ndio maana ukaribu huu sasa inabidi tuutunze ule uhusiano wetu wa ukaribu na Yesu. Ndio maana Yesu anapokuja kuchukua kanisa lake, ni wale walio karibu na yeye, ni wale waliokuwa na wokovu ngazi ya tatu. Hawa ndio wameacha vya dunia, wamemkataa Ibilisi, wamemkataa shetani, wamekataa na mambo yake, wamemchagua Yesu kwamba wewe ndio rafiki yetu, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Bwana wetu. Hawa tunaambiwa wana mahusiano mazuri na Yesu, wana ukaribu na Yesu, na Yesu amemfanya kuwa zaidi ya ndugu yao. Ukaribu. Sasa tunaona baada ya kumpokea Yesu umezidi kujenga mahusiano na Yesu karibu. Sasa kama Yesu umejenga naye mahusiano naye karibu, usitegemee kwamba atakuwa asemi na wewe, atakuwa anasema na wewe. Ulipompokea Roho Mtakatifu alipoingia ndani yako, ndio maana tunaambiwa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alivyoingia ndani yetu, ndani ya miili yetu, anaishi akituwakilisha, akiwakilisha nafsi zetu hapa duniani ili apate kumshinda adui, asitupeleke katika mitego yake, asitupeleke katika maisha ya dhambi, asiturudishe tena utumwani Misri. Ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu aishi ndani yetu, atusaidie kuishi maisha ya utakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu bado utakuwa mwili wako huu wa nyama haujausurubisha. Utakuwa mwili wako wa nyama bado hauwezi kutii mwili wako wa ndani. Ndio maana unakuta yule mtu asiye na Roho Mtakatifu anakuwa ni wa mwilini zaidi, anatenda mambo mengi, anaishi kimwili zaidi, lakini yule aliye na Roho Mtakatifu anakuwa ni wa rohoni zaidi. Ndio maana unakuta hata kama kuna mtego umetegwa, unakuta anajulishwa, anaacha, ana prevent kile kitu. Kwa nini? Ni kwa sababu yuko rohoni. Ndio maana tunaambiwa ingawa tunaenenda katika mwili, vita yetu haiko mwilini, iko rohoni. Lakini huyu wa mwilini anaweza pale mbele kuna shimo na akapita akatumbukia, lakini huyu wa rohoni hatapita pale, ataambiwa pale usipite, zunguka, pita huko, na atapewa sababu kwa nini asipite. Sasa tulipokuwa tumempokea Roho Mtakatifu, uliposali sala ya kumpokea Yesu, umepokea na Roho Mtakatifu ndani yako, ila Roho huyu sasa inabidi adhihirike ndani yako. Inabidi Roho huyu sasa afanye kazi ndani yako. Inabidi Roho huyu sasa akuwakilishe kikamilifu, awe rafiki yako, aongee na wewe, atende kazi pamoja na wewe, akufundishe maisha ya utakatifu pamoja na wewe unapokuwa unaishi hapa duniani. Lakini tunaona sasa wapo watu ambao wamempokea Roho Mtakatifu, wamempokea Yesu, lakini Yesu anaposema na wao, Roho Mtakatifu anaposema na wao, wanakuwa hawaelewi, wanashindwa kujua kama ni Mungu anaongea na mimi sasa au ni shetani anaongea na mimi sasa. Kwa leo ni somo ambalo litakusaidia kujua jinsi Mungu anavyoongea na wewe. Ulipompokea Yesu, Yesu anaishi ndani yako, Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Sasa anapokuwa anaishi ndani yako, usitegemee kwamba atakuwa dormant asiseme na wewe, atasema na wewe. Sasa leo tutaona njia mbalimbali ambazo Mungu anazitumia kusema na sisi. Tutachambua Agano la Kale na Agano Jipya kwa mifano mbalimbali Mungu alivyokuwa akisema na watu. Na agano hili la sasa hivi tunaambiwa Yesu yuko karibu sana. Ndio maana anasema, waambie watu wangu watafute uso wangu, niko karibu kuliko wazanivyo. Agano la Kale Yesu alikuwa yuko mbali sana na wanadamu. Alikuwa sawa, anaonekana anafanya mambo mengi, lakini tofauti na agano hili jipya, Yesu anaishi ndani yetu. Ndio maana alisema yule anipokee mimi, amenipokea mimi, amempokea Baba na amempokea yule Roho wangu wa ahadi. Ndio maana Roho Mtakatifu naye anaishi ndani yako. Na sisi wote tutakaa na kuishi pamoja naye, tutakula naye na tutatembea naye, tutaishi naye.
Kwa hiyo ulipompokea Yesu, Yesu anakuwa anasema na wewe. Sasa leo inawezekana wengine mlikuwa mnasemeshwa na Mungu, mnapewa warning na Mungu, mkawa mnaziignore, na mwisho wa siku mkakuta mnapokea mapigo ambayo Mungu anawacheka, anasema pigo hili lisingekupata iwapo ungesikia sauti yangu. Nilishasema na wewe, nilishakupa warning. Roho wangu alisema na wewe, Roho wangu alihuzunika juu ya hicho kwamba kuna baya mbele yake, kuna uharibifu mbele yake, kuna mauti mbele yake, lakini hamkusikia kwa sababu ya masikio yetu ni mazito, kwa sababu ya mioyo yetu ni migumu, ndio maana tukashindwa kusikia. Sasa tutaona njia ambazo Mungu anasema na wanadamu, na kupitia njia hizi utaweza hata we mwenyewe kujua kumbe hapa Mungu alikuwa anasema na mimi, kumbe hapa Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi, kumbe hapa Bwana alikuwa anasema na mimi. Laiti ningesikia hili, huenda hili lisingetokea. Laiti ningesikia hili, huenda hiki ningekipata. Laiti ningesikia hili, huenda hiki ningekiepusha. Kwa njia ya kwanza Mungu anayosema na watu, anatumia njia ya ndoto kama lango, lango la ndoto, njia ya ndoto. Kwa sababu Mungu anapotuangalia duniani anatuona wanadamu tuko bize na maisha. Tupo bize sana na maisha. Muda wa kutulia Mungu apate utulivu kusema na sisi ni mdogo sana. Na ndio maana Mungu anatusubiria, anasema huyu mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko bize, hana muda na mimi, yuko bize na shughuli zake, bize na kazini, akirudi amechoka analala. Sasa eneo pekee nitakalotumia kusema na huyu mtu, kumpa warning huyu mtu, kumweleza yajayo au yaliyopita au ambayo yatatokea anaoishi kipindi hiki sasa hivi, mapito anayoyapitia, nataka niseme naye, lakini sipati muda. Kwa sababu mtu wako yule wa ndani ndiye anayesema na Mungu, sio huu mwili wa nyama. Mwili wa nyama huu ni kama nyumba. Ndio maana neno la Mungu anasema nyinyi wanadamu ni nyumba ya Mungu hapa duniani, ni hekalu la Mungu, hekalu ni nyumba. Ndio maana sisi ni mavumbi, ni nyumba ya Mungu ambayo hii nyumba lazima ibaki duniani. Huu mwili hauende mbinguni, bali yule mtu wako wa ndani aliyebeba nafsi na roho, yule ndiye atakayeenda mbinguni au atakayeenda motoni jehanamu. Lakini pamoja na hayo yote tunaona kwamba Mungu anatafuta utulivu wa mwanadamu ili aweze kusema naye, aweze kuongea naye. Na ndio maana wengi Mungu anasema na nyinyi kupitia ndoto. Na hasa wale watu wengi unakuta mwingine hana muda sana wa kupiga magoti, kwenda magotini. Kwa hiyo Mungu anasema nambana hapa hapa akilala, kwa sababu akilala huu mwili umelala sawa, mimi napata utulivu wa kuongea na yule mtu wake wa ndani. Na ndio maana mtu wako wa ndani halali anaona, na ndio maana kila unachoona ni halisi, ndoto ni halisi. Unapopewa warning katika ndoto ifanyie kazi. Na ndio maana unakuta mwingine ameota, akiamka asubuhi ana huzuni juu ya ile ndoto, ni kwamba Mungu anasema na wewe fanyia kazi hiyo. Kama ni ndoto ya uharibifu ikemee, futa hiyo ndoto, iharibu kwa damu ya Yesu ili isije ikadhihirika mwilini. Kwa sababu kabla hakijatokea mwilini kinaanzia rohoni. Rohoni ni kupitia lango la ndoto. Wapo wengine mlilishwa mavyakula, kupitia baada ya kulishwa mavyakula yakapandwa magugu ndani ya miili yenu, magonjwa, laana, talaka, chuki, kukataliwa. Wengi mliyapata haya kupitia lango la vyakula. Mnaota mnakula nyama, ni nyama za watu zile. Mnaota mnakunywa vinywaji, ni damu za watu mnanyweshwa. Mnaota mnashiriki, mnakula mavyakula. Yapo maagano ambayo yanakuwa yanafanyika kupitia lango la vyakula. Kwa hiyo unakuta Mungu anasema na mtu kupitia ndoto. Kwa hiyo ndio maana ndoto unapoiota, hata kama ni ndoto nzuri, umeota umepata kitu ndotoni ni kizuri, iombee ile ndoto, idhihirishe, sema na iwe hivi kama Bwana nilivyoona, na hii ndoto ninaitakasa kwa damu yako, na iwe hivi, na kweli itakuwa. Usiishie tu kwamba nimeota hii ni ndoto. Hapana, ndoto ni uhalisia. Kwa hiyo tunaona mfano katika ndoto, tunaona hata Yusufu. Hata Yusufu, Yesu alipokuwa amezaliwa, Bwana alisema naye, Mungu alisema naye, alimwambia ondoka na huyu mtoto kwa kuwa Herode anataka kumuua huyu mtoto, mpeleke Misri. Alisema naye, alimpa warning kwa kile kilichopangwa rohoni kinachokuja. Angalia hata hao wengine Mamajusi walipoiona ile nyota, mfalme mpya amezaliwa, wakasema tumpelekee zawadi. Walipanga safari wakiongozwa na ile nyota mpaka walipofika Bethlehemu ambako Yesu amezaliwa. Na wakati wanarudi, tazama, mfalme aliwaambia Herode, mtakaporudi mje mnijulishe huyu mfalme mpya amezaliwa wapi, na mimi nijiandae nikampe zawadi. Lakini Mungu alijua moyo wa Herode kwamba alikuwa anataka muue mtoto, hakuwa na nia njema na huyu mtoto. Kwa sababu ya wivu, mfalme mpya amekuja, alitaka muue. Lakini angalia wale mamajusi, baada ya kumuona Yesu, tunaambiwa walijiwa usiku katika ndoto, akaambiwa msirudi tena kupeleka taarifa kwa Herode. Na walifanya hivyo, walijulishwa kwa ndoto. Kwa hiyo hata wewe Mungu anasema na wewe kupitia ndoto. Unaweza ukaambiwa ulikuwa na safari unataka kusafiri, ukaambiwa usisafiri ile safari, kuna hiki na hiki na hiki. Tusiignore ndoto. Ndoto ni uhalisia. Unakuta wengine mlikuwa mnaonyeshwa unyakuo, mlikuwa mnaonyeshwa ni halisi vile Mungu anasema na nyinyi, badilisheni njia zenu. Wapo wengine mmeota kwamba unyakuo umetokea, lakini ukijiangalia wewe bado una mapambo, una liwigi kichwani. Mungu anasema nawe achana na mauchafu hayo. Kanisa linakaribia kunyakuliwa, badilisha hiki kitakufanya ubaki unyakuo. Umehangaika, unasoma neno la Mungu, unakesha, unafunga, unatoa na sadaka, zitakuwa bure iwapo bado unang'ang'ana na vitu vya Yezebeli. Kwa hiyo Mungu anasema na watu kupitia ndoto. Na pili, tunaona njia nyingine Mungu anayosema na watu, anasema na watu kupitia malaika zake. Malaika wanaweza wakatumwa wakaja kama watu. Angalia Danieli wakati anaombwa, malaika alitumwa. Tunaambiwa malaika Gabrieli alitumwa kupeleka taarifa, yuko kitengo cha taarifa. Gabrieli alitumwa kumpelekea Danieli taarifa kwamba maombi yako toka siku ya kwanza uliopiga magoti yalisikika mbinguni na majibu yalitolewa, lakini mkuu wa anga wa Uajemi aliyazuia kwa sababu anga lile lilikuwa bado halijatiishwa, kulikuwa bado kuna mamlaka wakuu wa anga wanamiliki lile anga. Ndio maana wewe uliyepa katika hilo eneo, make sure eneo uliopo, huyo mkuu wako wa anga aliyekaa hapo juu umtungue, uweke utiisho, ilo anga likutii, ili unapoomba maombi yasizuiliwe, kusiwe na kizuizi chochote, kwa sababu neno hilo linasema yupo azuiaye ni lazima aondolewe. Ndio maana unakuta maombi mengi ya watakatifu, maombi mengi ya watu wanaomba sawa, lakini yanaishia hapa hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu yule mkuu wa anga juu bado anawatiisha bado, huyu bado hajaondolewa. Lazima aondolewe, kwa sababu Mungu aliyembeba ni Mungu aliye na nguvu, Mungu aliye juu, azuiliki. Kwa mruhusu Mungu wako atawale anga, mruhusu Mungu wako atawale hilo eneo uliopo, atiishe miungu mingine. Kwa hiyo tunaona malaika anaweza akatumwa kama mtu, anaweza akaja malaika, Mungu akamtuma malaika, peleka ujumbe kwa mtu wangu huyu, mwanangu huyu ameomba sana, amelia sana, amefunga sana, nenda kampelekee majibu yake. Anaweza akaja kama mtu, kama malaika, au anaweza akaja kwa umbo la malaika, au akaja kama mwanadamu. Akaja akasema, wewe ni fulani, nimekuletea ujumbe huu na huu na huu, kuna shida hii na hii, nimekuja kukusaidia. Anaweza Mungu akatumia njia hiyo. Angalia hata Mungu wakati anaenda kuwasaidia wakina Lutu na mkewe Sodoma na Gomora, angalia walitumwa malaika ambao walivaa umbo na mwili kama wanadamu, na wana wa Sodoma kwa sababu na Gomora kwa sababu ya uzinzi walitamani kulala na wale malaika, na ndicho Mungu kilichomchukiza zaidi, alichukia na ule mji ukapigwa moto kiberiti. Lakini angalia hata Ibrahim baba yetu wa imani, wakati anaenda Sodoma na Gomora alitokewa na njiani, aliongozana na malaika pamoja na Bwana mwenyewe, na ndipo akawa anaongea, anamwambia Bwana, iwapo katika mji ule kuna watakatifu wako, je, utaupiga ule mji? Alikuwa akisemezana na Bwana pamoja na malaika wakiwepo pia. Kwa hiyo tunaona Mungu anaweza akasema na wewe kupitia Roho Mtakatifu, kupitia malaika. Malaika anaweza akaja. Ndio maana tunaambiwa tuwe wa rohoni sana, ili hata Mungu anapotuma malaika wake unajua huyu sio mwanadamu, ni malaika huyu. Kwa nini? Kwa sababu uko rohoni sana. Kwa Mungu anaweza akamtumia malaika, malaika akaja kama mtu akasema na wewe.
Au akaja malaika ukiwa umelala ndotoni, lakini akamtuma malaika akaja akasema na wewe. Na vile vile Mungu anaweza akasema na wewe kupitia neno lake, Biblia. Ndio maana huwa nawasihi sana, someni sana neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu unaposoma, Mungu anasema na wewe. Biblia au neno la Mungu ni lango la wewe kuingia rohoni. Unapolala ni lango, utakapoota umeingia huko rohoni, ni lango lile. Neno la Mungu ni lango pia. Ndio maana mtu unapofungua Biblia unasoma tayari uko rohoni, sio ulimwengu wa roho mpaka useme sasa nasafiri, ninahama, ninakwenda ulimwengu wa roho. Tayari ukishafunua tu Biblia uko rohoni pale, umeshaingia ulimwengu wa roho pale. Unasikia sauti, unasikia jumbe, unasikia mafundisho, Mungu anasema nini na wewe. Na ndio maana unaweza kukuta mwingine tunapokuwa tunachambua, tunasema neno la Mungu hapa, tunasema mafundisho, masomo. Wapo wengi mnanifuata inbox, mtumishi, somo la leo, yani hili somo lilikuwa linanihusu mimi peke yangu, ni langu peke yangu. Sio lako peke yako, Mungu alikuwa anasema na wewe pale. Wengine unakuta yani kuna situation hii ndio niliyokuwa napitia, nimelia sana, nimekosa majibu. Yani leo, yani kama ulikuwa unaniongelea, ni Mungu alikuwa anasema na wewe, amesikia kilio chako. Na ndio maana uwepo wako tu Mungu anatambua. Mungu ndio maana anapokuwa anatoa masomo, anatoa masomo kwa watu wake kulingana na shida zenu na mahitaji yenu. Anajua kuna mtu wangu fulani pale anahitaji hili somo liende likamsawazishe lile jeraha lake, likamjibu yale maombi yake. Nimesikia kilio chake, nimesikia maombi yake, natakiwa nipeleke ujumbe. Somo hili la leo, ujumbe huu ni wa fulani na fulani na fulani. Ndio maana mnaona Mungu alikuwa anasema na mimi, yani ujumbe ni wangu. Ni kweli Mungu alikuwa anasema na wewe, tekeleza alafu shuhudia. Ndio maana unakuta mwingine daya ni mchungaji kama mtumishi, kama alikuwa ananijua. Ni roho. Nafsi yako iko rohoni na Roho Mtakatifu yuko rohoni. Anajua Mungu anatujua jinsi tuishivyo mpaka tunavyowaza, mawazo yetu anayajua. Na ndio maana neno lake, tunaambiwa neno lake ni kali, linachoma, linachoma mpaka mawazo yetu tunavyowaza. Mungu anajua. Hata kama mtu ni mnafiki, Mungu anajua huyu ni mnafiki, anatujua jinsi tujijuavyo. Kwa hiyo njia hiyo nyingine ni neno la Mungu, kusoma Biblia. Mungu anasema na wewe kupitia kusoma neno. Someni sana neno la Mungu ili msikie jumbe na Mungu apate muda wa kusema na nyinyi. Mwingine unapitia matatizo, unalia na kulia, soma Biblia, Mungu akupe majibu yako. Njia nyingine ya nne, Mungu anasema na sisi kupitia maono. Maono ni picha. Maono ni imagination ambayo unakuwa unaipata. Unaweza ukakuta umekaa ghafla unaona kama picha fulani imekuja, mawazo fulani yamekuja, kwa sababu maono yanaweza akabebwa pia na mawazo. Ikaja kama mawazo, umekaa una mawazo, mawazo yale ambayo yamebeba na picha. Unaona situation hii inayopitia hivi na hivi, alafu baada ya muda mawazo yale yamekata. Pale Mungu alikuwa anasema na wewe, alikuwa anaongea na wewe kwa situation unayopitia, alikuwa anaongea na wewe kwa yale yaliyopita, alikuwa anaongea na wewe kwa yale yajayo. Fanyia kazi. Na tano, tunaona Mungu anasema na sisi kupitia sauti yake. Ndio maana wengine mnaweza mkawa mnasikia sauti Mungu anasema na wewe, au mwingine kipindi kile cha zamani wengi walikuwa wanasikia sauti ya Mungu. Mfano kama tukisoma kitabu kitakatifu, tukisoma Isaya 1:18, Isaya 1:18, 1:18 tunaambiwa, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakuwa nyekundu kama bendera, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Narudia tena, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana anasema njoni tusemezane, hata kama wengine mnajihukuma, mimi nina dhambi, mimi sio mtakatifu, mimi sistahili, nina madhambi mengi, ni mchafu sana. Ni kweli umejihukumu, lakini hukumu wanadamu hatupasi kutoa. Usijihukumu, anayehukumu ni Mungu. Na ndio maana hata sisi wanadamu tunaambiwa usimhukumu mtu, yule ni mwenye dhambi sana, yule ni mkosefu sana. Sio kazi yako.
Hiyo ni kazi ya Mungu. Ndio maana tunaambiwa hata kama mnajihukumu, njooni mbele zangu, njooni tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, hata kama wewe unajiona hufai mbele za Mungu, nenda mbele zake. Kwa lango la damu yake atakusafisha, utaonekana msafi. Hata kama dhambi zako nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji nyeupe. Lakini vile vile tukija kusoma kitabu kitakatifu hicho hicho Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 7 mstari wa 30 mpaka 33, anasema hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto kijitini. Musa alipouona akastaajabia maono yale, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka asisubutu kutazama. Bwana akamwambia, vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu, taifa takatifu, ni nchi takatifu, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Musa aliona kile kijiti na alisikia sauti ikitoka. Alisikia haya maelekezo kwa sauti. Agano la Kale Mungu alikuwa aishi ndani yetu. Yesu alikuwa bado hajatununua hizi nafsi zetu, alikuwa bado anatembea na sisi, lakini nje yetu. Roho Mtakatifu alikuwa anatembea na sisi, lakini nje yetu au juu yetu, kulingana na vile Mungu alivyoweka utumishi au kazi ambayo iko pamoja na wewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hakuwa ndani yetu, lakini Agano Jipya tulinunuliwa kwa nguvu ya msalaba na nguvu ya damu ya Yesu, nafsi zetu na roho zetu, na ndio maana Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu kama hekalu lake. Sasa tunaona kipindi kile cha zamani walikuwa wanasikia sauti ya Mungu ikisikika nje, japo agano hili jipya pia unaweza ukasikia sauti ya Mungu nje, na vile vile unaweza ukasikia kama mawazo, unasikia kabisa kwamba umekaa, unapokaa kwa utulivu, aidha unaomba au umekaa kwa utulivu, unasikiliza nyimbo ya dini, unatafakari, unaweza ukasikia sauti ndani yako, yaani kama mtu anasema na wewe ndani yako kwamba fanya sasa hivi, fanya hiki, soma neno la Mungu, ili tatizo unaolipitia embu omba hivi, ili tatizo unalopitia nenda, utakutana na mtu fulani atakupatia hiki. Usidharau. Mungu anasema naye, Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, ni Mungu Roho Mtakatifu anasema na sisi kupitia sauti. Unaweza ukakaa ukaona mtu kama anasema na wewe ndani yako, ni Roho Mtakatifu huyo. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu unaweza kuwa na roho mchafu ndani yako, hauna wokovu, hauna Roho Mtakatifu. Shetani pia kama pepo anaweza akatumia pia sauti, kwa sababu tunaambiwa hata shetani anajifanyaga kama wa nuru, japo si wa nuru. Na ndio maana tunaambiwa hata huyo nabii wa uongo nje anaonekana kama ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu, anataka ng'ate watu wapeleke kuzimu. Kwa hiyo inabidi, ila ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu atakuwa anasema na wewe kwa njia ya sauti. Utakuwa unasikia maagizo ya sauti, ni kama mtu anasema ndani yako. Embu sasa hivi fanya maombi, embu ingia kwenye maombi, kuna adui wamekuzingira. Embu sasa hivi fanya hiki, acha hiki, au hiki usikifanye. Ulikuwa unataka kufanya biashara fulani, naambiwa hii usifanye, kuna hasara kubwa sana itatokea, itaharibu maisha yako yote, usifanye. Embu badala hii fanya hiki. Roho anasema na sisi, kwa sababu Roho anayajua yale yajayo, anayajua yaliyo sirini, ambayo sisi kwa akili zetu za kibinadamu, kwa macho yetu ya kibinadamu hatuwezi kuyajua. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na wewe kwa njia ya sauti. Angalia, Musa alisikia sauti akaambiwa vua viatu, hapa ni nchi takatifu. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa babu zako. Nimekutokea kwa kuwa nimesikia kilio cha watu wangu Misri, nataka ukawakomboe kutoka katika utumwa. Nimekumbuka agano nililofanya na Ibrahimu. Na ndio maana Musa alitii. Kwa hiyo hata wewe Mungu anaweza akasema na wewe kwa sauti, na Mungu anaweza akasema na wewe pia kwa maono. Nakumbuka mimi kuna siku kipindi kile ndio ninapitia sana vita, nimepelekwa mahakamani. Kuna siku nikiwa chumbani nilikuwa naomba sana, huku nikiwa nalia sana. Mwanga ulikuwa mwingi sana chumbani, na ndipo nikasikia sauti, nikaambiwa wanakupeleka mahakamani, wanajaribu kushindana na wewe, lakini hawajui kwamba wewe umebeba hatima zao, wewe umebeba maisha yao.
Lakini muda ni mchache, vita hii itakoma. Watanijua mimi ni nani. Mimi ndiye Bwana Mungu wako niliyekuita ili unitumikie. Usiogope, ninatembea pamoja na wewe. Sauti nilisikia. Na baada ya hapo Yesu alijifunua. Kwa ndivyo jinsi ilivyo, unaweza ukasikia sauti kwa agano hili la kale, agano hili jipya, na vile vile Roho Mtakatifu anaweza akasema na wewe pia akiwa ndani yako ukasikia maelekezo. Saa nyingine unaweza ukakaa unasikia sauti, Roho anasema ndani yako, mawazo yanakujia, unaambiwa fanya maombi saa hizi, unaingia unatii. Ndivyo Roho anavyofanya kazi na watu wake. Na mwisho, jinsi Mungu anavyoongea na watu, anaongea na watu kupitia maombi, kupitia sala. Ndio maana anasema njooni tusemezane, njooni tusemezane. Mungu anaongea na watu kwa sala, anaongea na watu unapoingia kwenye maombi, kwenye sala, ile ni njia mojawapo unaenda kusemezana na Mungu. Ndio maana Mungu anasema hata sasa bado hamjasemezana na mimi, leteni shida zenu, nawaona mna shida sana, mna tabu sana, mnalia, mnateswa, najua anayewatesa yuko duniani, mnaishi naye. Lakini njooni tusemezane, leteni hoja zenu nipate kuwasaidia. Leteni hoja zenu nipate kutua mizigo yenu. Unapoenda kwenye maombi, unapomwita Mungu ukiwa umepiga magoti, Mungu anashuka, anajibu, anasikia. Mungu anapenda aseme na wewe pia kupitia maombi. Ndio maana hata wale mitume wake waliwafundisha sana, akawaambia tumieni muda mwingi kuomba. Hata sasa bado hamjaomba, ombeni hata lisali moja. Kweli mmeshindwa kuomba pamoja na mimi? Katika vitu ambavyo Yesu alivifanya akiwa duniani, alikuwa ni muombaji sana. Anapenda na sisi watu wake tuende magotini muda mwingi tuombe sana kama yeye. Kupitia kuomba ndio unapata taarifa za Mungu, unapata mawasiliano na Mungu, unazidi kuwa karibu na yeye, unatafuta uso wake pia kupitia maombi. Kwa hiyo katika njia hizi, njia sita zinakusaidia wewe jinsi ya kujua namna ya kuongea na Mungu. Katika njia hizi tumia sana. Mungu anapoleta jumbe zake zifanyie kazi, usiignore. Hizi ni njia Mungu anasema na wanadamu. Njia ya kwanza, ndoto. Njia ya pili, malaika kutumwa kwa wanadamu. Anaweza akaja malaika kwa mfumo kama mwanadamu, lakini akawa ni malaika. Tatu, neno la Mungu, kusoma Biblia ni njia nyingine pia. Nne, maono au mawazo. Tano, sauti ya Mungu utaisikia, iwe ndani yako au sauti nje yako utasikia. Na mwisho ya sita tunaambiwa kwa njia ya maombi au kwa njia ya sala utaweza kusemezana na Mungu, utaweza kuongea na Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Yesu nakushukuru, wewe ni mkuu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwema. Sante kwa somo hili, sante Roho Mtakatifu kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Sante kwa mafundisho haya. Somo hili nalibadilisha kuwa mbegu, likaguse nafsi ya kila moja moja. Bwana likambadilishe. Mwingine ambaye Bwana alikuwa akipokea jumbe zako, akipokea maagizo yako, alikuwa akiignore kwa sababu alikuwa ajui kama Bwana unaweza kusema naye kwa njia hizi. Sasa Bwana umeongeza maarifa ndani yake, umefungua masikio yake ya rohoni, umefungua ufahamu wake pia. Bwana, kuanzia sasa wakatembee kama vile wewe Bwana unavyotaka, waenende kama vile Bwana ulivyowafundisha, ili Bwana unapokuja kuchukua kanisa lako takatifu, kundi hili pia lisikose. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.